Mgeuzwe nia zenu.
This shows us that we need God's help to be able to do this.
Hii inaonyesha kwamba tunahitaji msaada wa Mungu kuweza kuyafanya yote haya.
When we allow the great God of heaven to live in our minds, it helps.
Pale tunaporuhusu Mungu wa mbinguni aishi katika fikra zetu, inasaidia.
So when God says to be transformed by the renewing of your mind,
Mungu anaposema kubadilishwa kwa kubadilishwa fikra zetu,
that you may prove what is that good, acceptable, and perfect will of God,
ili kwamba tupate kujua kitu ambacho ni chema na kinachokubalika mbele za Mungu.
We are proving this first to ourselves. We're proving it first to ourselves,
Tunakuwa tunajihakikishia sisi wenyewe kwanza,
and then we're proving it to everyone we know.
na kisha tunalihakikisha hilo kwa kila mmoja tunayemfahamu,
Because the best testimony that you can give is what's happening in your life.
kwa sababu miongoni mwa shuhuda bora kutolewa ni juu ya kile kinachotokea katika maisha yako.
Now, the basic laws of health are put into some two simple words.
Sasa kanuni za msingi za afya zimewekwa katika makundi mawili rahisi.
These are the conditions that the body needs to work well.
Hizi ni hali ambazo mwili unahitaji ili ufanye kazi.
So the two words are new start.
Na maneno haya makuu ni maneno hayo kwa Kiingereza new start, yani mwanzo mpya.
New start because most of us need a new start.
Unajua ni mwanzo mpya kwa sababu miili yetu inahitaji mwanzo mpya.
So the word N means nutrition.
Sasa kutoka katika maneno hayo ya Kiingereza new start, ile N inasimama baada ya nutrition, yani lishe.
There are two types of malnutrition in the world today.
Kuna aina mbili za utapiamlo siku hizi duniani.
One is poor people who just don't have enough to eat. One is poor people who don't have enough to eat.
Moja ni wale wasiokuwa na chochote chakula,
The other type of nutrition is people who are eating a lot,
lakini aina nyingine ya utapiamlo ni watu wanaokula kwa kuvimbiwa.
but the food has no nutrition in it.
Na cha ajabu, chakula hakina lishe ndani yake.
We need to eat food the way God made it.
Tunahitaji kula chakula kwa namna.
Know that this is the best food.
Ninajuaje kwamba hiki ndo chakula bora?
Because you can't improve on the diet God gave Adam and Eve.
Kwa sababu huwezi ukafanya kitu bora zaidi kuliko kile ambacho Mungu alikipatia kwa Adam na Hawa.
And the food plan that God gave Adam and Eve was a plant-based diet.
Na chakula alichowapatia Adam na Hawa ilikuwa ni chakula ambacho kinatokana na mimea.
And if someone says to me, "Oh, but I love my meat,"
Na mtu anaweza akaniambia kwamba oh, unajua mimi napenda nyama.
and I say to them, "Eat meat in heaven."
Na huwa nawaambia unajua hatutakula nyama mbinguni.
You see, there has to be a death to eat meat.
Unajua panapaswa kuwepo na
And there'll be no death in heaven.
kifo.
No death in heaven. So that's nutrition.
Kwa hiyo hiyo ni lishe.
But be careful because some plant foods have been changed.
Lakini unapaswa kuwa mwangalifu kwa sababu baadhi ya vyakula vya mimea vimebadilishwa.
And that's your refined for centuries.